Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo NANDY ameweza bwana kufunguka kuhusiana na ukaribu wake na Tanasha Donna Oketch. Unajua watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba bwana ukaribu wa Tanasha na NANDY uko vipi? Nje ya muziki, yani kuna vitu vingine ambavyo wanadiskasigi, wanazungumza au kuna urafiki mwingine ambao wako nao nje ya muziki au wenyewe kila watakapokutana wanazungumza tu muziki. Unaona bwana, kwa sababu Tanasha ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz na NANDY hana ushikaji na Diamond Platnumz wala hapatani kabisa na huo upande wa pili huko kwa Diamond Platnumz. Tunafahamu sakata ambalo liliweza kutokea juzi kati hapa la NANDY kulalamika kwamba bwana Wasafi wanafanya jitihada, wanafanya kila mbinu za kutaka kumshusha, lakini Mwenyezi Mungu kampigania mpaka leo bado yupo. Unaona bwana, yeye anaamini kwamba Wasafi wanafanya jitihada, mbinu za kila namna ili kuweza kumshusha. Unaona bwana, lakini Mungu anampigania mpaka sasa hivi bado. Nadhani tunakumbuka hilo sakata. Sasa kutokana na hivyo kuonekana yeye hayupo karibu au hana ushikaji wowote na upande wa pili, alafu yuko na mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, hiyo imekaaje hiyo? Lakini pia tunakumbuka kwenye birthday ya kwake Nasibu Junior pamoja na Diamond, Billnass aliweza kwenda na mtoto wa NANDY pale kwenye ile birthday, kwa sababu Diamond Platnumz alitaka watoto wengine wa mastaa waje washiriki pamoja na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior, wale kwa pamoja keki na vitu kama hivyo. Na kweli tuliona kina Whozu alienda na watoto wao, Queen Darleen, tukaona pia na Billnass ameenda na Naya ambaye ni mtoto wa Billnass na NANDY. Kwa watu sasa wakajawa maswali kwamba je, sasa hivi labda ni mambo shwari shwari au vipi? Lakini pia tukumbuke mume wa kwake NANDY ambaye ni Billnass anafanya show za Wasafi Festival na karibia zote sasa hivi yupo, hajawahi kuachwa hata mkoa mmoja. Kwa maana yake watu wakataka kujua sasa kutoka kwa NANDY kwamba ukaribu wake na Tanasha Donna Oketch uko vipi? Unaona bwana, uko vipi nje ya muziki? Na majibu yake yalikuwa hivi.
Kwamba ukaribu wangu mimi na Tanasha, sisi Tanasha, mimi na Tanasha tunaongea before hata mimi na Tanasha tunajuana kabla hata hajawa na mahusiano na Diamond. Kwa sababu mimi ni zamani kipindi cha Haleluya naimba na kina Willy Paul, naenda Kenya. Kwa hiyo Tanasha nilikuwa naongea naye kabla hata hajawa na mahusiano na kaka yetu Diamond. Kwa hiyo mimi na yeye ni marafiki. Mungu kamjalia amekuwa mama na mimi nimekuwa mama. Kwa hiyo tukikutana hatuongelei mambo ya familia sana, ila tunaongelea mambo ya career sana. Kwa sababu yeye ni yuko kwenye career anayoifanya na yangu zinafanana. Kwa hiyo tunashauriana sana kuhusu career kuliko mambo ya familia, kwa sababu kila mtu ana jinsi anavyoendesha familia yake na jinsi yeye mwenyewe na familia yake. Umeongelea kuhusiana na swala la mtoto kwenda kwenye birthday. Kama nilivyokuambia, ile ni birthday ya Nasib Junior na mamake ni Tanasha, na mimi Tanasha ni rafiki yangu. Na mimi muda ule nilikuwa kama sikosei nilikuwa nimesafiri Tanga. Kwa hiyo ikabidi babake ndo ampeleke, kwa sababu babake, sisi wote tuna mahusiano mazuri na upande wa pili kama wanafamilia. Ndio maana akampeleka, hakukuwa na shida. Yeah.
Unaona bwana, hayo ndo alikuwa majibu ya kwake NANDY kwamba bwana amemfahamu Tanasha kabla hata hajawa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa wale ambao jamani wanadhani kwamba labda NANDY kamfahamu Tanasha kwa sababu tulianza kuona mahusiano ya Tanasha pamoja na NANDY yaliibuka baada ya Tanasha kuwa ameachana na Diamond Platnumz. Unaona bwana, baada ya kuachana na Diamond Platnumz akawa ameenda Kenya, baadaye ndio ikaja ikaonekana kwamba wana ushikaji wa karibu sana na NANDY. Ndio maana watu wakaanza kusema kwamba Tanasha ameanza kuungana na maadui wa kwake Diamond Platnumz ili kufanya harakati za kuweza kumshusha Zuchu. Unajua zile. Kwa hiyo yaliongelewa hapo mambo mengi mengi, lakini NANDY anakuambia kuanzia kwenye project ya Hallelujah ambayo alifanya pamoja na Alifanya pamoja na Willy Paul. Alikuwa anaenda kule Kenya na wanaonana na Tanasha Donna Oketch. Nadhani pia kama ni hivyo basi NANDY amefahamiana na Tanasha kipindi Tanasha Donna Oketch ni mtangazaji, kwa sababu Tanasha kwa story ambazo mimi nazijua, Tanasha ana date, aliingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, still alikuwa bado ni mtangazaji, akaacha kazi akaja nchini Tanzania kuanza kuishi na Diamond Platnumz. So watu ndio maana wakaanza kusema oh, Tanasha bwana kaacha kazi kwa sababu ya mapenzi, Tanasha kaacha kazi sababu ya mwanaume. Unajua zile mambo yakaanza kuongelewa kama hivyo. Kwa hiyo manake nadhani walikutana huko na NANDY kwenye masuala ya utangazaji na nini, labda NANDY alikuwa akienda kule Kenya wanahojiwa na Tanasha Donna Oketch na vitu kama hivyo, unajua zile. So yeah, lakini mtu ambaye wamekuja kufahamiana baada ya Tanasha kuingia katika mahusiano na Diamond nadhani ni Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye ndo tulianza kuona Tanasha alianza kuwa na mahusiano baada ya Tanasha kuwa ameachana na Diamond. Tanasha akamtafuta Hamisa kumshonea nguo ili kuweza kutoa project yake ambayo aliifanya huko Kenya na Masauti. Kwa hiyo nadhani Hamisa yeye walifahamiana na Tanasha baada ya Tanasha kuwa ameingia katika mahusiano na Diamond. Lakini NANDY anakuambia amefahamiana na Tanasha before Tanasha hajawa na mahusiano na Diamond. Na niwakumbushe tu Tanasha hizi harakati za entertainment ameanza zamani sana. Ukiangalia kama kuna ile ngoma ya nani huyo? Ameshirikishwa Alikiba. Ni Christian Bella ambao niitwa Nagaramia. Tanasha alikuwepo pale kama video vixen. Kwa harakati kama yote zamani mno.